Kwa sababu naona kuna swali niliwahi uliza kuhusu Isaya 9:6, eh?
Isaya 9:6.
Unaweza somewa.
Haya, somewa. Andiko nzuri tu, Isaya 9 verse 6, andiko nzuri tu. Wacha asomewe tu usikie maneno na ambapo anaelekeza swali lake.
Aya, mwalimu, niko nayo.
Msomee. Ndio. Sadakta.
Inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
ndiyo, ndiyo, nani? Ndiyo, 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 ndiyo.
Maongeo ya enzi yake na amani.
Mpe maiki, mpe hapo, ndio anataka.
Ndiyo.
Swali lako, huyo ni nani?
Huyo ni nani?
Huyo sio Yesu, kwa sababu nafikiri utasema ni Yesu. Huyo sio Yesu, kwa sababu inasema mtoto amezaliwa, si mtoto atazaliwa.
Nataka nijue ni nani.
Amezaliwa, atazaliwa, future tense. Unaona, future tense, amezaliwa, atazaliwa. Kuna mambo inafunza mangapi hapo? Mtoto tayari ashazaliwa. Kwa hivyo huyo sio Yesu, kwa sababu wakati wa Isaya Yesu hakukuwa, ama unasema alikuwa? Maiki ni yako. Yesu alikuwa wakati wa Isaya?
Isaya alitabiri, ndiyo,
Alitabiri aje? Mtoto amezaliwa ama atazaliwa?
atazaliwa.
Eh? Amezaliwa. Soma andiko vizuri.
Haya, huyo ni mtoto gani basi?
Hebu mpe ajisomee. Mtoto amezaliwa ama atazaliwa?
Nataka nijue huyo mtoto basi ni nani?
Huyo mtoto sio Yesu.
Ni nani?
Huyo sio Yesu, kwa sababu kama ni Yesu anaitwa mfalme wa amani. Yesu hakuleta amani duniani. Hebu soma Mathayo 10:34. Huyo sio Yesu. Huyo sio Yesu. Kama ni Yesu tutaelewa tu. Hebu sikiliza, ameitwa mfalme wa amani. Yesu alileta amani ama hakuleta? 10:30.
Inasema mwalimu, Yesu
Ndio.
Alienda maandamano.
anasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Yesu hakuja kuleta nini?
Amani duniani,
Na pale Isaya inasema mfalme wa nini?
wa amani.
Kwa hivyo huyo sio Yesu. Mpe maiki. Huyo sio Yesu.
Haya, niko na swali lingine.
Uliza.
Ameelewa.
Tunaona ya kwamba Daudi,
Alafu kabla hujauliza swali, mimi nitakuuliza swali na ningependa pia na wewe unijibu vile tu umeniuliza, na mimi ningependa tu unijibu.
ndiyo,
Hebu mpe huyu.
nimekuja kujifunza kwanza.
Kujifunza.
Ndiyo.
Haya, uliza swali basi.
Sasa unapata ya kwamba nyinyi Waislamu mnasema mnafuata vitabu vizuri.
Alafu naona sijui mchungaji huyu.
Unaona Daudi alikuwa anatengeneza zana za muziki, anacheza, lakini Uislamu mnapoingia mahali hatusikii mkicheza zana za muziki.
Yaani unataka tuimbe?
Ndiyo,
Inna lillahi. Sisi tuanze kuimba.
ndiyo, ndio tujue mnafuata maandiko.
Wapi imeandikwa nyinyi muimbe?
Eh?
Wapi imeandikwa nyinyi muimbe? Ili na sisi tujue Waislamu mnafuata maandiko. Wapi?
I think ni Samuel 2, Samueli wa pili 6:5 inasema kwanza, David and the whole house of the Israel were celebrating with all their might before the Lord with the songs, with the harps and lyres.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Zaburi yenyewe ni wimbo. Unajua hivyo? Do you know that? Zaburi yenyewe ni wimbo.
Na mbona hamuimbi basi?
Sisi hatuimbi kwa sababu kuimba ni kuentertain, na wanaopewa ruhusa ya kuimba ni watu hawa 23:17, 23:16 Isaya. Hadi wamepewa ruhusa ya kuimba, sio sisi. Sisi hatuwezi tukajilinganisha na wao. Hebu soma maandiko
23
23:16.
Inasema, taa kinubi,
Toa kinumbi,
tembelea mji,
tembea katika mji uliye, ndio,
ewe kahaba uliyesahaulika, piga vizuri, imba nyimbo nyingi, upate kukumbukwa tena.
piga vizuri, ndio, upate. Mpe maiki. Nani wanaambiwa waimbe hapo?
Makahaba. Makahaba.
Sasa Makahaba wanaambiwa waimbe, watokee tena kwa mji waimbe, kwa sababu wamesahaulika kwa ajili ya ile kazi yao. Wanaambiwa watokee waimbe. Sasa sisi Waislamu tutafuatana na wao? Hatuwezi, hatuwezi maneno kama hayo. Hebu mpe nikuonyeshe 5:23. Mungu anakataa kwanza wimbo, anakataa kabisa, anapiga marufuku.
Mwalimu.
Yaani Biblia mko nayo, tuwafunze Qur'ani, tuwafunze mpaka Biblia. Mtihani ndio.
Inasema Amos 5:23,
Sadakta.
niondoleni kelele za nyimbo zenyu, niondoleni kelele za nyimbo zenyu,
Ati Mungu anasema ondolewe nini?
kelele za nyimbo zenyu.
Na watu na Mungu anasema ondolewe nini?
Wanaimba kelele za nyimbo zao.
Maliza.
Hey. Mungu, kwa maana sitaki kuzisikiza sauti ya vinanda vyenyu.
Hey, mpaka piano hataki kusikia Mungu. Hey, anaimba oh lulu niko mbinguni. Mungu hataki, anasema hiyo ni kelele kwake. 6 8 6 hapo hapo.
8:6
Hapo hapo 8:6 ama 8:3. Yaani kuimba
inasema mwalimu, tena nyimbo za hekaluni
ndio. Tena nyimbo na ambazo mnaimba hekaluni
zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
mpe. Kwa hivyo wale wanaoimba siku ya mwisho itakuwa ni nini?
Kelele,
Eh? Ongea na maiki.
kilio,
Kilio. Wewe utakubali kulia siku ya mwisho? Eh?
hapana.
Utaki ubarikiwe sana ndugu yangu. Waislamu takbir.
Sawa.
Hatakubali kulia siku ya mwisho kwa sababu ataachana na kuimba, kwa sababu kuimba siku ya mwisho itakuwa ni kilio. Wale na ambao wanaimba itakuwa ni kilio. Ufai kuimba ndugu yangu.
Unajua nini?
Ndio. Tena katika kuimba kuna kuentertain president. Wale ndio wanaimba, wana entertain president. Ama MC amekuja wanamuentertain. Sasa ukiimba utaentertain aje Mungu? Mungu huwezi muentertain. Mungu anataka umwabudu, umsujudie kama vile manabii walifanya. Si ati uanze kwenda kumuimbia. Hiyo inakataa.
Sawa, niko na swali lingine
Uliza.
ningependa kuuliza. Mnasema
Kabla hujauliza umekubaliana hakuna kuimba.
kuimba ipo, inategemea,
Haya, sisi tumekutolea katika Biblia, tutolee iko.
inategemea ni muktadha upi. Unajua kama tuseme hapo kwa soko, kama unauza chips
Ndio. Ndio.
ni tofauti na mtu mwenye anauza labda nguo. Unajua mtu wa nguo atakuwa anaimba entertain watu wakuja wanunue.
Hata nimekumbuka kitu kingine. Yaani ndugu yangu wewe mzuri tu. Ubarikiwe sana. Kuna kitabu iko hapa. Acha nikutolee hiyo kitabu. Uone waandishi. Hii.
Sasa inategemea ni muktadha upi.
Hebu soma ukurasa wa 55. Mahali kuna rangi hapo. Ukurasa wa 55. Usikie watu wa Seventh Day Adventist, nabii wao wanasema nini kuhusiana na wimbo. Hata nasikia wimbo inaimba inasema ati kama unaimba hata shetani anaimba, na kama hukuli hata yeye hakuli. Sasa si mtafanana? Mtihani huo unafaa uende kinyume na yeye. Ukurasa wa 55 mahali kuna rangi hapo. Kuna ile inasema, hebu angalia ukurasa wa 206 206 206. Hapo uliza swali kabla pasomo patafutwe. Uliza swali.
Kuna swali nauliza hivi, mnasema kusujudu ni njia moja muhimu sana inaonyesha kwamba unamheshimu Mwenyezi Mungu, unamwabudu Mwenyezi Mungu.
Ndio. Unamwabudu Mwenyezi Mungu. Ndio.
Wamesema Wakristo hawajui labda kumwabudu.
Ndio.
Sasa tuseme Muislamu akifanya vile mnasema kusujudu hivyo, lakini haya, wacha nimalize swali itapotea.
Sio vile tunasema, vile imeandikwa. Uliza.
Lakini moyoni mwangu ninalia nikisema, Mwenyezi Mungu, shida zinapitia zote hujanijibu nini na nini. Unaona, sasa kwa mwili unafurahisha mwanadamu, umesujudu, lakini moyoni mwako maabudu hayatoki pale. Sasa ndio nauliza, maabudu ndio muhimu ama kusujudu ndio kwa maana ndio muhimu?
Yanatoka wapi? Unajua kuabudu, that word is worship. Unaona? Na kuna praise. Sasa watu wanawachanganya kanisani. Ni wakati wa praise and worship.
Mnaimba kwa polepole. Unaona? Alafu inafika mahali kinanda inabadilika, inaanza kupiga sasa. Sasa katika kuworship vile Yesu alifunza ndivyo tunafaa tujifunze. Kwa sababu Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwa nani? Kwangu. Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu alimwambia shetani namna gani? Hebu sikia. 4:10 Mathayo. Benjamin, wewe jina lako liko, ulipotea. Jina lako liko, nitakutolea Benjamin. Utarudi tu. Angalia ukurasa wa 206, ukurasa wa 206. Niangalie hapo.
Haya mwalimu, inasema 4:10 inasema, ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Iseme. Ndio. Ndio. Nini? Kwa maana nini? Umwabudu, mpe. Yesu anaambia shetani, inafaa umwabudu nani?
Mungu peke yake.
Mungu.
Peke yake.
Kwa hivyo katika kumwabudu Mungu unafaa umwabudu nani? Mungu peke yake. Na ndio kusujudu. Umsujudie Mungu, umwabudu yeye peke yake.
Sasa
Alafu ukisujudu, ukitoka katika kusujudu hapa, sisi tunakuja hapa, panaitwa tahiyatu. Sasa ukimaliza hapa unaweza ukamuomba Mwenyezi Mungu vile unasema unaomba Mwenyezi Mungu shida na ambazo uko nazo, unamwambia Mwenyezi Mungu, unamuelezea yote, kisha unamaliza dua yako. Unaona ndugu yangu?
Swali yangu hujajibu vile mimi nataka.
Haya, unataka nijibu aje?
Nauliza, maabudu yanatoka moyoni ama kusujudu?
Auliza. Maabudu yanatoka moyoni ama mpe huyo.
Sujudu.
Kitabu cha Yohana 6 aya yake ya 23. 4:23. Je, kama hiyo andiko nimeikumbuka vizuri kuhusiana na mwanamke Msamaria.
Naam, ni hapo mwalimu.
23. Finya hiyo mic vizuri.
Inasema mwalimu wangu 23 inasema, lakini saa inakuja,
Ndio. Naam. Saa inakuja ati
nayo saa ipo. Saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo
nayo ndio. Ndio.
waabuduo halisi
Wale waabudu halisi kama Waislamu vile tunaabudu halisi nini?
watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Katika, kwa hivyo katika kumwabudu Mungu unamwabudu katika roho na nini?
Na kweli.
Hiyo answer yako ndio hiyo.
Ndio hiyo nauliza aje? Sasa wewe unaamini Waislamu wote wanaabudu kwa roho na kweli?
Ndio.
Wewe unajua aje?
Wanaabudu katika roho na kweli. Anajuaje? Qurani 48:29.
Sasa mtu ni kibinafsi, sio Qur'an.
Mimi siwezi nikakujibu na akili zangu.
Mwalimu, yeye anataka umjibu na akili zako.
Ndio. Siwezi.
Hapana.
Biblia inasema usitegemee akili zako mwenyewe, utapotea.
Utapotea.
Lazima tukufunze na Biblia na vitabu. 49, 48:29 Qurani. Kama mko na swali, mwenye ako na swali aulize swali, usiogope. Mafunzo tu, mafunzo bora tu.
Inasema mwalimu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Soma. Barikiwa.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Kwanza Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele za makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ndio. Mbele. Endelea. Ndio.
Utaona wakiinama
Utawaona Waislamu wakiinama, Waislamu wote utawaona wakiinama.
kwa kurukuu
Hii ndio inaitwa rukuu, kwa kurukuu
na kusujudu pamoja,
na kusujudu pamoja,
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Endelea.
Na alama
Hebu muangalie ndugu yangu mwenye anasoma na alama zao.
zao ziko katika nyuso zao.
Ndio. Unamwona akiwa na alama katika uso, mpe. Ako nayo ama hana? Mpe maiki.
Ako nayo.
Ako nayo. Kwa hivyo Qur'ani inasema Waislamu ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri. Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, na alama zao ziko katika uso wao kwa taadhira ya kusujudu. Kwa hivyo Waislamu wote wanasujudu. Je, Wakristo wanasujudu?
Ndio.
Tuonyeshe mnasujudu vipi?
Hivyo tu vile wasujudu.
Tuonyeshe. Tuonyeshe mnasujudu vipi Wakristo? Kuja hapo utuonyeshe.
Mwenyezi Mungu ndiye anajua vile huwa anasujudu. Kwa sababu siku
Yakobo 2:26 Inasema imani bila matendo imekufa. Kwa hivyo sisi tunafuata imani na matendo.
Mwalimu, mwalimu, imani yangu msikitini, imani yake kanisani, habari kwa watu wa magazeti, statement polisi.
Ndio, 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 ndio.
Hapa ni maandiko. Maandiko gani?
Hapa ni maandiko. Tuonyeshe vile mnasujudu wa Kristo.
Nitakuonyesha.
Nionyeshe tu, watu wanataka kuona. Usizime mic. Ukifinya hiyo button na nguvu inazima. Tuonyeshe vile Wakristo wanasujudu. Hebu mwalimu angalie hiyo mic. Wewe unasujudu,
Napiga magoti.
unapiga magoti kama nani? Maana Yesu alisujudu. Najua watu wanasema watu Waislamu ni wapinga Kristo. Waislamu si wewe ndio mpinga Kristo. Hebu angalia. Wewe Yesu anasema usujudu, wewe usujudu unapiga magoti. Kati ya wewe na Muislamu nani mpinga Kristo?
Hatupingi Kristo.
Yesu anasema usujudu, wewe unapiga magoti.
Haya, Yesu anasema mueneze injili ya uponyaji. Nyinyi mnaongea juu ya Kristo. Si unaona wote tunakosa.
Hebu mpe huyu tusikie kama Yesu anasema hivyo. 1:14. Ati tueneze injili ya uponyaji. Hakuna kitu kama hiyo. Ona huyu. Tueneze injili ya uponyaji.
Ngapi mwalimu? Moja.
1:14 Marko.
Haya,
Huyu ndugu yetu huyu anafurahisha. Miujiza. Inna lillahi.
inasema mwalimu,
Soma.
1:14 Marko.
Ndio.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya.
Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu,
Ndio.
akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia,
Akisema nini? Wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, na
tubuni na kuiamini Injili.
mpe. Kwa hivyo sisi tunafaa kuamini Injili na tuhubiri Injili. Ndugu yangu, Yesu anasema ufalme wa Mungu unakaribia, tubuni na kuiamini nini?
Ndio. Injili.
Sio miujiza. Watu watubu na waamini Injili. Injili ni maneno ya Yesu. Wewe unaamini Yesu kama nani?
Ndio.
Yesu unamwamini kama nani? Kama nabii, kama mwana wa Mungu ama kama Mungu?
Yesu. Mimi naamini Yesu kama Kristo Mwokozi wa maisha yangu.
Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako.
Ndio.
Ukimwamini Yesu ndio unapata uzima wa milele. Jibu swali.
Mimi najua mahali unanipeleka, lakini
Mimi sikupeleki mbali. Wewe utakaa hapo na mwalimu wangu. Mwalimu wangu usimtoe hapo, mimi simpeleki mahali. Simpeleki mahali.
ninajua
Ukimwamini Yesu ndio nani?
Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na uliye mpe. Kwa hivyo ukitaka uzima wa milele umjue nani? Sio nani?
Mungu na Yesu Kristo uliyemtuma. Mungu na Yesu Kristo aliyemtuma.
Kwa hivyo uzima wa milele unapatikana kwa nani?
Kwa Mungu inasema kwa Mungu na Yesu Kristo aliyemtuma.
Sio kwa nani? Yesu ni mtume. Uzima wa milele unapatikana kwa nani?
Kwa Mungu na Yesu Kristo aliyemtuma.
Barikiwa. Uko na swali lingine?
Ndio, niko na swali hili.
Uliza.
Mara nyingi mnasema Yesu aliingia sinagogi.
Ndio.
Ndio ndiko nauliza aje?
Uliza.
Siku moja mkapata tu ile msikiti haupo, mtaendelea na kuswali ama ita? Kwa swali yangu ni je, nyinyi yani maabudu yenu ni kwa sababu ya building ama mnaamini Mwenyezi Mungu? Kwa sababu mimi naweza ingia msikitini
Ndio. Waislamu takbir.
na nikaabudu Mwenyezi Mungu, lakini nyinyi hamwezi ingia kanisani.
Barikiwa sana.
Sasa swali ni je, nyinyi mnaabudu majengo ama mnaabudu Mwenyezi Mungu?
Ndio. Sisi hatuabudu majengo. Sisi tunaabudu Mwenyezi Mungu. Mungu mmoja.
Sasa swali ni je, mbona kila mara mnasema tuingie sinagogi, sinagogi, sinagogi? Sinagogi si ya maana. Kitu ya maana ni kwamba ni kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Wewe unaamini manabii?
Naamini Mwenyezi Mungu, sijasema manabii.
Mwenyezi Mungu unamwamini.
Ndiyo.
Katika mahali unaenda kufanyia ibada ni wapi?
Mahali popote, hata hapa nafanya ibada.
Hata hapa unafanya ibada.
Ndiyo.
Katika kufanya ibada katika mahali popote, hata hapa unaelekeza uso wako pande gani?
Mimi naamini Mwenyezi Mungu, sio uso kuelekeza mahali popote. Mimi bora tu nimemwamini Mwenyezi Mungu, sio mambo na uso ama nini.
Uislamu hata wakishuka gari kama wamechelewa, maybe ni swala ya ishai, wanaangalia kibla, wanaangalia mahali kibla kimeelekea, wanafanya ibada. Unaona eh? Sio lazima msikitini, Ikifika ni masaa ya swala, hata hapa wanasali. Unaona ndugu yangu?
Ndio.
Sio lazima uende kanisani mara moja kwa wiki. Sisi tunasali mara 5 kwa siku. Unaona ndugu yangu? Na tunafanya ibada hata kama tuko safarini, kama unatoka Nairobi unaenda Wajir, gari inasimama njiani, magharibi imefika, watu wanashuka, wanatawadha, wanasali.
So, sasa sinagogi sio shida.
Sio lazima msikitini.
Sinagogi sio shida
Unajua katika kuabudu, mwalimu wangu sijui anataka kusema ni, hebu mpe.
Mwalimu, huu bwana Yesu alikuwa anakusanya watu akiwapeleka wapi?
Naam.
Hebu tusome 1:16 Marko.
Aha. Usomee.
Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simeon na Andrea nduguye wakitupa jarifa baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Ndio. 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 Ndio.
Yesu akamwambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Barikiwa.
Mara wakiziacha nyavu zao wakamfuata.
Ndio. Mara wakaacha nyavu zao wakafuata Yesu. Endelea.
Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo na Zebedayo na Yohana nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mishahara, wakaenda wakamfuata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakashika njia mpaka Kapernaumu. Na mara mwalimu, na mara siku ya Sabato, na mara siku ya Sabato akaingia pamoja na wao ndani ya sinagogi.
Naam. Ndio. Ndio. Mpe maiki. Kwa hivyo Yesu alikusanya watu, akakusanya wanafunzi wake, wakaingia wapi?
sinagogi ibada.
Wakafanya ibada. Wewe
Sasa swali yangu inatoka tu hapo bado.
uliza
Naona mnafuata vizuri mambo Yesu alifanya, si ndio?
kabisa.
So kitabu cha Matthew 3:11 inasema ya kwamba huyu ni John anasema, "I will baptize you with water for repentance, but after me will come one who is more powerful than I, whose sandal I am not fit to carry.
Ndio.
He will baptize you with the Holy Spirit and with the fire."
Ndio. Barikiwa.
Mbona nyinyi hambatizi basi kama mnafuata vile Yesu alifanya?
Bwana sisi hatubatizi.
Mwalimu, kwanza tusome hii andiko mwalimu.
15:2.
Andiko nzuri sana ameitoa. Nasoma.
Soma.
Kweli mimi nawabatiza kwa maji
Yohana anabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu
bali yeye ajaye nyuma yangu na ambaye ni Yesu ana nguvu kumuliko Yohana.
ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Ndiyo.
Yeye atawabatiza katika Roho Mtakatifu na kwa moto.
Na mpe. Wewe umebatizwa ubatizo gani?
Huo wa moto.
Wa moto, sio wa maji.
Wa moto ni shahada.
Inna lillahi. Wa moto ni shahada. Unasema bismillahi rahman rahim.
Mbona nyinyi hambatizi sasa?
Sisi hatubatizi.
Kwani hamfuati maandiko basi?
Tunafuata 15:2 Yohana. Tunafuata maandiko sisi. Maandiko tunafuata. Ndio maana sisi hatubatizwi. Tunabatiza kwa moto na kwa roho.
Haya mwalimu, 15:2 Yohana.
Naam. Ndio.
Kila tawi ndani yake,
Ni 15 ngapi mwalimu?
15:2,
15. Acha nikuangalilie hiyo andiko. Andiko inataka kunitoka namna gani? 12:1 ya kuangalia.
15 hiyo moja.
kabla ya siku sita kabla ya Pasaka.
Mmekuwa safi katika ile neno. Ni 15
Nyote mmekuwa safi kwa neno.
katika ile neno.
17, hebu soma 17:17. Kabla hiyo andiko ikuje.
Hiyo tu, hiyo 15 na ende 6 15.
Haya, inasema mwalimu, ndio hapo.
Ndio.
Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Ndio. Imekuja andiko.
Haya,
Memory computer error 15:3.
Oh,
Kompyuta hela. 15:3 Yohana.
Inasema, nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno lililoambia.
Ndio mpe. Sisi tunakuwa safi kwa maneno ya Yesu aliyotuambia. Ndio maana hatubatizwi. Ndio maana
Ni maneno mawili tu.
Ubatizo.
hatubatizwi. Acha nikufunze kuhusu ubatizo ndugu yangu. Kuhusu ubatizo. Nikufunze kuhusu ubatizo. Huko nyuma neno kitenzi ubatizo.
Biblia ya Kiafrika hiyo.
Unajua ni Mwafrika, sasa lazima tusome Biblia ya Kiafrika.
Ni Afrika na yeye ni Mwafrika.
Haya, ubatizo sasa.
Ubatizo huo unaongelea ubatizo. Sikiliza kuhusu ubatizo. Huko nyuma ubatizo maelezo yake.
Maelezo.
Soma hapo.
Haya, Biblia ya Kiafrika inasema ubatizo kitenzi
Ndio. Barikiwa. Hey. Ubatizo kwanza ni kitenzi.
ubatiza kinamaanisha
Kubatiza kinamaanisha,
kuchovya
yaani ukichukua sufuria unachovya kwa maji kwa kurudia rudia umebatiza.
kwa kurudia rudia, kuingiza ndani ya maji,
Ukiingiza mtoto ndani ya maji umembatiza.
kuzamisha,
Ukizamisha umebatiza. Vile unaosha vyombo unazamisha, unatoa, unazamisha, umebatiza.
kusafisha kwa kuchovya
Kusafisha kwa kuchovya umebatiza
au kuzamisha,
au kuzamisha. Endelea.
kujiosha mwenyewe, kujiosha mwenyewe, tunajiosha wenyewe
Ati na Waislamu tunajia, kwa hivyo tunajibatiza kila siku.
kila siku.
Mpe maiki. Sisi hatubatizwi, tunajiosha kila siku, tunajibatiza kila siku.
Sawa sawa. Niko na swali la mwisho but
Uliza. Na wewe uko mzuri, uko na maswali,
Kesho kuja.
sasa nauliza, je, Uislamu wanapenda amani?
uliza kabisa.
Mbona makundi mengi ya kivita ya kuua watu inajihusisha na Uislamu kama jihad, sijui Islamic nini, Al-Shabaab? Mbona mpatikani kukemea vitendo kama hivyo na Mwenyezi Mungu hapendi?
Aha. Yaani umeuliza swali mzuri. Swali mzuri sana. Mbona sisi, hebu nikuulize, si kuna Israeli?
Ndio.
Waisraeli wanaamini nani?
Mungu.
Wanaamini Mungu. Na sasa hii wanapigwa na Iraq.
Nasema vikundi kama
Ndio hiyo kikundi. Si wanapigana?
Israel ni taifa,
Ni taifa na ambalo linaamini nani?
Mwenyezi Mungu.
Linaamini Mwenyezi Mungu. Si wanapigwa na Iraq?
Irani.
Israel imepigana hata kwa Biblia kutoka kitambo.
Imepigana kutoka kitambo na walikuwa wanamtegemea nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa nini sasa hii wanategemea Amerika badala wategemee Mungu? Wanafaa wategemee Mungu, si Amerika. Mwisraeli anakimbia kwa Amerika badala ategemee Mungu.
Israel wanachokozwa.
Alafu vita zilianza kitambo, si saa hii. Hata wakati wa Daudi kulikuwa na vita. Tena kuna malaika aliua watu 1900 kwa usiku mmoja.
Mwalimu, hebu tumsomeshe kidogo.
Naam.
Yoshua 7:6.
Nasoma.
Yoshua akararua mavazi yake, akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku ya la Bwana
Ati Yoshua akafanya nini? Aendelea. Yesu akaanguka kifudifudi sanduku mbele ya sanduku la Bwana.
Yoshua.
hata jioni, yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yoshua akasema, ewe Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mtoni wa Yordani ili kukutia katika mikononi mwa Waamori?
Ndio. Endelea. Ndio.
Wataangamia. Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani.
Ndio.
Ewe Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao?
Ndio.
Maana Wakanaani wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watazingira na kulitafuta jina letu katika nchi.
Mwalimu wangu. Ndio.
Nawe utafanya nini kwa ajili ya hilo jina? Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi?
Ndio. Naam.
Israeli amefanya dhambi, Israeli amefanya dhambi.
Ndio. Ndio.
Naam, wamelivunja agano langu nililoagiza.
Ndio. Ndio.
Naam, wametoa baadhi ya vitu vilivyo wakfu, wamewekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha.
Ndio. Soma 7:12 Yoshua.
7:12 nafika. Ndiposa wana wa Israeli
Ndiposa wana wa Israeli
hawawezi kusimama mbele ya adui zao, kwa kuwa wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa.
kwa kuwa Ndio. Mpe. Asikia Waisraeli wanaogopa, hawawezi kupea adui zao visogo kwa sababu wamefanywa nini? Wamelaaniwa. Na ndio saa hii badala wamtegemee Mungu wanakimbia kwa Muamerika.
Sasa nimeongelea kuhusu makundi.
Makundi makundi ziko mingi, makundi ziko mingi sana, na ambazo zinaanzisha vita, na hizo vita si ati zinahusiana na Uislamu.
Israel peke yake. Nimesema kuna Islamic Jihad, kuna
Kuna Wakisii na ambao kuna vijana wanaitwa Chingororo. Wale Chingororo wanakaa msituni, wakitokea wanavuruga, wanaanza vita. Ukienda kwa Ukikuyu kuna wale wengine wako na ile jina, najua unawajua. Mungiki. Ukienda kule kwingine kuna wale wanaitwa Al-Shabab. Shabab ni kijana, unaona? Kwa hivyo sisi tunatangaza amani. Sisi hatutangazi mambo ya vita. Natangaza amani, amani na ambayo inafunza mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mambo ya vita wachana nayo, kwa sababu vita ilikuwa hata kitambo, wakati wa Musa, wakati wa Daudi. Unajua Gideoni?
ndio.
Eh? Unamjua Gideoni?
Jua.
Unamjua Gideoni? Gideoni aliambia